Amen, mtu wa Mungu, shalom na Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ametujalia nguvu, ametujalia majira mengine tena ya kuendelea kusogea mbele zake kwa ajili ya utukufu wake. Tunasema asante kwa sababu haikuwa rahisi. Wakati mwingine wengine ndo kwanza wanaendelea kujaribu, wengine ndo kwanza zinakuwa kama mara zao za mwanzoni kabisa katika kushiriki mambo kama haya. Lakini Mungu ni mwaminifu, na kwa sababu sasa hakuna plan B katika kumtafuta Mungu, ama niseme nini, hakuna plan B katika kupokea mahitaji kutoka kwa Mungu kama hatutafuata maelekezo yake. Kwa hiyo mahali popote anaposema funga, ni lazima ufunge ili upokee kitu ambacho kitatokana na kufunga. Anaposema toa, ni lazima utoe ili upokee kitu ambacho kitatokana na kutoa. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo tayari yapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajichanganyi, Mungu hajichanganyi na vitu. Alichokiahidi ni lazima kitimie, na kanuni zake ziko pale pale katika kutekeleza na kufanya mambo yake. Anasema mkinitafuta kwa bidii mtaniona. Obvious kabisa. Maana yake ni kwamba tusipo mtafuta kwa bidii hatuwezi tukamuona. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtakapotoa zaka ama fungu la kumi, nitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka mkose hata mahali pa kuziweka. Maana yake ni kwamba tusipotoa zaka hawezi kufungua madirisha ya mbinguni, na hatuwezi tuka experience ama tukategemea kupata baraka za kutosha kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hatujatoa zaka. Haya ni maelekezo kabisa. Mkiniamini mtauona wokovu wa Bwana. Maana yake ni kwamba tusipomwamini, najaribu kukuonyesha nini? Ninachotaka ukione na ukielewe ni kwamba zipo ahadi za Mungu nyingi sana kwenye Biblia. Kati ya ahadi ambazo nimeshawahi kukutana nazo na kuzipitia ni kama ahadi 6,000. Baadhi tu ya ahadi ambazo Mungu ameahidi. Mungu amesema huku kwamba mkiniamini mtauona wokovu wa Bwana. Mungu amekuja huku anasema kwamba hakutakuwa na mwanamke tasa. Mungu ameenda huku anasema lazima nitakuponya magonjwa yako. Mungu anakuja huku anasema nitakubarikia. Mungu anakuja huku anasema nitakuinua, nitakuwezesha. Anakuja upande mwingine anasema nitawapiga watesi wako ama adui zako na wataanguka mbele yako. Anakuja upande mwingine anasema nitakutia nguvu, nitakupa ujasiri. Anakuja huku anasema wataanguka watu 1,000 lakini wewe utaendelea mbele. Ahadi zipo nyingi sana kwenye neno lake, lakini maelekezo yanakuja wapi ili uweze kuzipokea hizo? Ni kufuata kanuni zake, kufuata kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa leo tunakamilisha siku ya 4 ya maombi yetu ya mfungo ndani ya siku 12 ambazo tuko nazo kumtafuta Bwana maadamu anapatikana, na maelekezo tumeendelea kuyaachilia hapa. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu akubariki wewe ambaye ulifuatilia mafundisho asubuhi kunapopambazuka kwa majira ya Afrika Mashariki, lakini pia Mungu akubariki wewe ambaye umeungana nasi tena majira haya. Na heshimu, kuna majira mengi sana ambayo tunapishana na watu wengi maeneo tofauti tofauti, lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu awabariki sana watu ambao wako mataifa ya mbali sana, na unakuta wakati mwingine ni majira ya usiku, ni majira tofauti kabisa na sisi, lakini kuna namna wametengeneza utaratibu wao ili waendane sawa na sisi. Kuna watu wengi wananiambia hivyo. Mungu akubariki sana. Mungu sio dhalimu. Kuna watu hawalali, wanajaribu kwenda muda sawa na sisi ili waweze kupata maelekezo sahihi na tuendelee kuwa pamoja. Mungu wa mbinguni hawezi kunyamaza. Hizo ndo juhudi ambazo tunazizungumza madhabahuni. Hizo ndo juhudi ambazo tunazitamka. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Neno ambalo tunasimama nalo leo linapatikana kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4, tukisoma kuanzia mstari wa 19 italeta maana zaidi, kuanzia mstari wa 19 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nataka nizungumze na wewe vitu kadhaa ambavyo vitakujenga, vitakusaidia na vitakuimarisha pia kwenye maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nianze kukusomea hapo. Neno la Mungu linasema, yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa u nabii. Mstari wa 20, baba zetu aliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ukiendelea kusoma hapa kuna maelekezo mengine mazuri utayapata, lakini nataka nikukumbushe kitu gani hapa kupitia huu mstari ambao tumeusoma kwa majira haya. Kulikuwa kuna mazoea, kulikuwa kuna utaratibu ambao umeshawekwaga. Mahali fulani ndo mahali pa kuabudia. Kulikuwa kuna mahali maalum ambapo palishatengenezwa, palishawekwaga kwenye fahamu zao za wakazi wa kipindi kile, kwamba kumwabudu Mungu utaratibu uko hivi. Yaani kulikuwa kuna mifumo ambayo tayari imeshawekwaga tu rasmi, hauwezi ukapingana nayo. Lakini Yesu alipokuja, wakati anazungumza na huyu mwanamke Msamaria, alikuwa anajaribu kumfungua ufahamu wake. Alikuwa anajaribu kufungua ufahamu wake, aingize maelekezo mapya ya kwamba hatutaenenda tena kwenye utaratibu wa kibinadamu ambao ulishawekwaga kipindi cha nyuma. Hatutaenda kwenye mifumo ambayo ilishawekwa kipindi cha nyuma. Kuna vitu ni lazima tuonyeshe juhudi. Kuna vitu ni lazima vibadilike ili tuweze kumuona Yesu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe mambo hapa. Kuna matendo kwenye maisha yako ni lazima yabadilike. Kuna tabia ni lazima zibadilike ili tuweze kumuona Yesu kwenye maisha yetu, ili tuweze kuona nguvu za Mungu zikitembea kwenye maisha yetu. Kuna mambo ni lazima tubadilike. Tuamue kuwa na uhalisia halisi mbele za Mungu. Ni lazima tuonyeshe nia ya kufanana na yeye. Kuna mtu nazungumza naye. Hatutaenenda tena kiukawaida. Zamani hizo ukisoma Biblia utaona namna gani ambavyo walikuwa wanauelekea mlima Yerusalemu. Walikuwa wanaelekea mahali ambapo Yerusalemu ipo, wanaitazama kule, wanafungua madirisha, wanaabudu kuelekea kule. Lakini Yesu alipokuja akabadilisha kabisa utaratibu. Akasema Baba anawatafuta watu kama hao. Watu gani? Wamwabuduo katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ni maana lazima ujiposition, lazima ujiposition katika tabia zako ambazo zitakuwa zinaenenda mbele za Mungu sawasawa na maelekezo yake, sawasawa na namna anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kuenenda kikawaida, tuache kuenenda kimazoea mbele za Mungu, tuache kumtafuta Mungu kimazoea. Na ndio maana wakati wote unajua katika haya maisha unatakiwa uwe unapanda, una improve kiroho pia. Usiendelee tu kutamani kukua kimwili wakati kiroho hakuna ukuaji ambao unaonekana. Na ukuaji wa kiroho unategemea na juhudi zako binafsi, juhudi kama za kufunga, juhudi kama za kutengeneza ratiba za kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Wakati mwingine unapiga magoti unamtafuta Mungu, wakati mwingine unatafuta namna ambavyo unaweza ukamkaribia Mungu, namna ambavyo unaweza ukaendelea kutengeneza na kuimarisha mahusiano yako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Lakini nakuomba sana, nakuomba sana, wewe una nafasi ya kuendelea kumuomba Mungu. Wewe una nafasi ya kuendelea kumuita Mungu mahali ulipo. Mimi nitakaposema amen, kutokana na muda ambao tunao, wewe una nafasi ya kuendelea zaidi. Naomba ujiandae na tunaingia kwa ufupi kabisa kwenye maombi kutamka baraka juu ya mwezi wa 4 ambao tunauendea pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiandae mtu wa Mungu.
Hakuna tatizo kuu Bwana hawezi, hakuna mlima mrefu hawezi uhamisha.
Ninakushukuru Mungu mwaminifu, muumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya neema yako iliyokuwa, asante kwa majira na nyakati ambazo umezifanya kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya nafsi zetu, maisha yetu ambayo umeyachagua Bwana. Tusogee mbele zako na kupaza sauti zetu. Tumesogea kwa mfungo Bwana, tukiamini ya kwamba ni wewe unayeona sirini ndio mwenye uwezo wa kutusaidia na kutupa mahitaji yetu. Asante kwa ajili ya majira na nyakati hizi. Asante kwa ajili ya madhabahu yako ya siri za Biblia ambayo umeendelea kuipa nguvu wakati wote ya kusema na watoto wako mahali popote walipo. Asante kwa ajili ya siku ya kwanza tumeanza maombi haya. Asante kwa ajili ya siku ya pili, siku ya tatu, na hata leo tunakamilisha siku ya 4 Bwana Yesu, tukiwa tunauwakilisha mwezi wa 4 Bwana. Na asante kwa ajili ya neno ambalo umeliachilia kwa siku ya leo ya kwamba waabuduo halisi watakuabudu katika roho na kweli. Namna ambavyo unatamani tutengeneze maisha yetu yakawe sahihi na kweli mbele zako, namna ambavyo unatamani tuendelee kukuabudu katika roho na kweli, namna ambavyo unatamani tuweke uhalisia katika kukuabudu wewe Mungu wetu. Asante kwa ajili ya mioyo yote ambayo imeendelea kukufuata wewe katika hii madhabahu Bwana. Haujatukutanisha hapa kwa bahati mbaya. Tunafahamu la kwamba lipo kusudi ambalo umeliweka, yako mambo ambayo unataka tuendelee kujifunza, viko vitu ambavyo unatamani kuviachilia, na mahali pa kuachilia ulikuwa unatamani upate location, upate appointment place ambayo itatusaidia sisi kukutana na wewe. Tunakushukuru kwa ajili ya madhabahu yako takatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia kama ahadi kwa mwaka huu, mfalme wa amani, ya kwamba unakwenda kuinua watu wako, unakwenda kutajirisha, unakwenda kuwawezesha, unakwenda kuwapa mafanikio, unakwenda kuwastawisha Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunaamini mambo hayo yanafanyika kwa mkono wako wenye nguvu, lakini umetukumbusha na unaendelea kutukumbusha tutengeneze na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na wewe. Kwa namna gani? Kwa namna ambavyo tutaendelea kukuabudu, kwa namna ambavyo tunaendelea kupaza sauti zetu, kwa namna ambavyo tunaendelea kuomba mbele zako Baba, katika jina la Yesu. Tuseme nini juu ya yote Bwana? Umeendelea kuachilia ahadi zako mbalimbali madhabahuni pako. Nami ninawaombea watoto wako Bwana, kila mmoja ambaye ameshiriki mfungo huu Bwana na amepata nafasi ya kusikiliza maombi haya Baba, katika jina la Yesu ninaamini Ya kwamba hautanyamaza kwenye maisha yake, pamoja na mafanikio ambayo tunayahitaji, lakini kuna watu ambao wanahitaji kuponywa kutokana na magonjwa walionayo. Kuna watu wanataka kufunguliwa Bwana kutokana na familia ambazo zimefungwa. Kuna watu wanatamani Bwana kutoka katika vifungo vya madeni. Kuna watu wanatamani Bwana kutoka kwenye vifungo vya roho za kukataliwa. Kuna watu wanatamani Bwana kutoka kwenye vifungo vya magonjwa ambavyo wakati mwingine vinaleta mauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya neema yako iliyo kubwa Bwana. Nami natamka mema yote ambayo unakwenda kuachilia kwa watoto wako, unakwenda kuwaweka katika mafungu ya walio haki. Hautakaa kimya, hautanyamaza Bwana juu ya kila mmoja anayepaza sauti yake kuutafuta uso wako, anayepaza sauti yake Bwana kuhitaji msaada wako kwenye maisha yake. Kuna watu ambao wamefika mwisho wa fahamu zao, kuna watu ambao hawawezi kuendelea mbele, ni kama wana hali ya kukata tamaa Bwana, lakini bado kuna punje ya imani ambayo wameitumia kushiriki mfungo huu Bwana. Ninakuomba usinyamaze kwenye maisha yao. Ninakuomba Bwana, kama muujiza wao ulikuwa mbali sana Bwana, na ukawatazame, ukatazame nguvu walionayo, ukatazame namna ambavyo wanakutafuta Bwana, nawe ukatende muujiza kwa kipindi hiki, nawe ukatende muujiza kwa majira haya Baba, katika jina la Yesu. Kama kuna kuta za adui ambazo zilisimamishwa kwa ajili ya kuzuia muujiza wa mtu huyu, kuzuia muujiza wa kwenye familia hii, kuzuia muujiza kwa baba, kwa mama huyu, na hata kwa binti na kijana huyu, Baba, katika jina la Yesu, liko jina lipitalo majina yote, na ndo jina ambalo tunaendelea kulitegemea. Yesu, ingilia kati maisha yetu. Yesu, ingilia kati na ukatusaidie Bwana, utuwezeshe kuanzia Januari hii Bwana, utupeleke kwa miezi yote, na hata mwezi wa 4 tunaweka mikononi mwako Bwana, yaliyokusudiwa kufunguliwa kutoka mbinguni na yakafunguliwe Bwana. Tunapoingia mwezi wa 4, tunapopiga hatua kuingia mwezi wa 4 Bwana, tukutane na baraka zetu Bwana, tukutane na uponyaji wetu Bwana, tukutane na ushindi wetu. Yaliyoshindikana kipindi chote Bwana, ukatupe kuyaweza Bwana, ukatupe kutufanikisha, kama ni kwenye biashara, kwenye kazi, kama ni kwenye uchumi, kwa uzao, kama ni kwenye mahusiano, maradhi Bwana, na ukatusaidie kupata ushindi Bwana, ukatusaidie kuweza, maana watashindana nasi lakini hawatashinda, kwa sababu Jehova ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna kabisa atakayeweza kupambana na uwezo wako, hakuna atakayeweza kupambana na nguvu zako. Nasi tumejifunika kwa mbawa zako Bwana, tukiamini ya kwamba wewe ukienda pamoja nasi ushindi ni lazima, tukiamini ya kwamba wewe ukienda pamoja nasi utatupa kuweza yaliyoshindikana, tukiamini ya kwamba wewe ukienda pamoja nasi tuna nafasi ya kuona wokovu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya neema yako hii ambayo umeiachilia kwenye madhabahu yako. Asante kwa moyo wa kila mmoja ambaye ameshiriki mfungo huu. Asante kwa moyo wa kila mmoja ambaye ameendelea kuachilia sadaka za mifungo na sadaka za shukrani. Baba, ninakushukuru na ninasema asante kwa ajili ya mioyo yao. Hakuna ambaye aliachilia Bwana kwa ajili yako na akapata hasara. Hakuna mtu kama huyo. Daudi anasema tangu mtoto hata sasa mzee hajamuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mitaani. Ndivyo ambavyo inakuwa kwa mtu wako Bwana. Unabariki mikono yao ambayo imeendelea kuachilia sadaka zao, unabariki mioyo yao ambayo imeendelea kuwa na shauku ya kukutafuta wewe, unabariki wao pamoja na familia zao katika jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa kutusaidia tumekamilisha siku ya 4. Bwana, ukatupe nguvu na tuendelee kwenye siku ya 5 mpaka tunakamilisha. Bwana, tuone mkono wako kwenye maisha yetu. Asante kwa ambao umewabariki kwa kipindi kilichopita. Asante kwa sababu wengine utawabariki leo. Asante kwa sababu wengine utawaonekania kesho. Asante kuna watu utawasaidia na utaonekana kwenye ndoto zao. Asante kwa sababu watu wengine utaendelea kuwasaidia Bwana. Kila iitwapo leo tutaendelea kuona mkono wako kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen.